Mapenzi ni hadithi tena za kusadikika, maana bila pesa wezi yashika. Mapenzi huhitaji nguvu, nayo si misuli ya jini. Hivyo basi fanya maamuzi, umpate unempenda, na tena usichoke, fanya maamuzi, maana wapo wenye pesa wasije mchukua unempenda. Maamuzi yako.
Karibu. Asante, habari yako? Salama. Kuna mgeni wangu alifika hapa jana usiku anaitwa Abara.
Pita kwenye chumba kinaitwa MGS.
MGS ndo nini?
Ndio jina la chumba.
Sawa, asante.
Karibu.
Asante.
Mapenzi ni hadithi tena za kusadikika, maana bila pesa huwezi yashika. Mapenzi huhitaji nguvu, nayo si misuli ya gym. Hivyo basi fanya maamuzi, umpate unempenda, na tena usichoke, fanya maamuzi, maana wapo wenye pesa wasije mchukua unempenda.
Pita, mlango upo wazi. Wow. Welcome.
Hata siamini. Umespendi miezi 2 sasa upo hapa. Nilikumisi sana.
Mimi si nilikwambia twende wote na hukutaka, ukahofia biashara zako. Na unajua baba alitaka niwepo kule kwa muda wote.
Hivyo basi fanya
Nilikumisi sana.
umpate unempenda, na tena usichoke, fanya maamuzi, maana wapo wenye pesa wasije mchukua unempenda. Maamuzi yako, maamuzi yako, yeah. Mapenzi ni hadithi tena za kusadikika, maana bila pesa wezi yashika. Mapenzi huhitaji nguvu.
Baby, nimeenjoy sana. Kweli ni mwanaume shabari. Hujanichiti kweli uko ughaibuni?
Hapana. Dubai sio kama hapa kwetu. Kama sio mtu wa kujirusha, huwezi kupata kabisa amani. Kama unavyofahamu, nilikuwa kwenye msukumo. So baba alitaka nikae muda mwingi nyumbani.
Oh, wow. Mitano tena kwa baba mkwe.
Na nilikuwa nafikiri kwa sasa unahitaji kuwa na usafiri.
It means you want to see me drive a car?
Yes.
Na tena usichoke, fanya maamuzi, maana wapo wenye pesa wasijamchukua unempenda.
You surprised?
Maamuzi yako, maamuzi
Pokea simu.
yako, yeah.
No. Ni rafiki yangu huyu. Nikimpokea ana maneno mengi, hatuwezi maliza saa hizi.
Pokea. Weka loudspeaker. Mwelekezi atakupigia baadaye.
Baby, you don't trust me.
Forget about the trust. Pick the call.
Nimekuwa na wakati mgumu sana. Nimeanza kukuzoea.
Nashukuru pia kwa zawadi.
Nina kila sababu ya kukuita mama mtu.
Halo?
Halo?
Ongea na simu. Nasikia unaitwa mama mtu. Au haupo huru kuongea na simu mbele yangu?
Jamani, mbona kimya? Halo?
Hivyo basi fanya maamuzi, umpate unempenda, na tena usichoke, fanya maamuzi, maana wapo wenye pesa wasije mchukua unempenda. Maamuzi yako, maamuzi yako, yeah. Mapenzi ni hadithi
Du. Leo umeamua kabisa kunitoa nje ya mji.
tena za kusadikika,
Uwe naye, kwani hujapapenda?
Sina maana hiyo Masa.
maana bila pesa wezi
Sema unanishangaza sana.
Kukushangaza na kitu gani bwana?
yashika.
Mimi nimetamani tu tuje pembeni ya mji tupigepige kaupepo.
Mapenzi huhitaji nguvu,
Masa, naomba nirudie maneno yangu.
nayo si misuli ya jini.
Nishakwambia wewe ni mwanamke mzuri sana. Kwenye hilo hakuna mjadala.
Hivyo basi fanya maamuzi, umpate unempenda, na tena usichoke, fanya maamuzi, maana wapo wenye pesa wasijemchukua unempenda.
Hebu fikiri kawaida tu hapo. Mwanamke mwenzako nitakapomwacha kwa ajili yako atajisikiaje? Maana nishakwambia siwezi kugawa moyo mara mbili. Na kingine Masa, wewe mbona unaweza kupata mwanaume yeyote unayemtaka kwa sababu una uchumi mzuri. Kwa nini usiniache na mpenzi wangu tu na ukatafuta hadhi yako?
Hivyo basi fanya maamuzi, umpate unempenda,
Hivyo wewe Nei, ni Cheni wa Chebe?
Kwa nini?
na tena usichoke, fanya maamuzi, maana wapo wenye pesa wasijemchukua unempenda.
Kwa sababu ungezungumzia madaraja, mbona hata huyo cha upipi sio daraja lako? Anyway, tuachane na hayo, hatujaja kuzungumzia masuala hayo.
Maamuzi yako,
Hebu watazame wale kule.
maamuzi yako, yeah. No. Oh, oh. Mapenzi ni hadithi tena za kusadikika, maana bila pesa wezi yashika.
Mapenzi huhitaji nguvu, nayo si misuli ya jini. Oh, hivyo basi fanya maamuzi, umpate unempenda, na tena usichoke, fanya maamuzi, maana wapo wenye pesa wasije mchukua unempenda. Maamuzi yako. Oh, maamuzi yako. Yeah. Mapenzi ni hadisi tena za kusadikika, maana bila pesa wezi yashika. Mapenzi huhitaji nguvu, nayo si misuli ya jini. Oh, hivyo basi fanya maamuzi, umpate unempenda, na tena usichoke, fanya maamuzi, maana wapo wenye pesa wasije mchukua.
Nimeitikia wito, maana simu zimekuwa nyingi.
Kwanza nishukuru kwa kuitikia wito. Jambo kubwa kuliko ni kufahamiana. That's all.
Naitwa Samira, naishi na mama. Unahitaji jambo gani jingine kunihusu?
Oh, wow, Samira. Jina zuri sana. It's like African princess. I can call you Samira. You like it?
Mhm.
Come on. Relax. Mimi naitwa Emmanuel Michael Chuga. Ukipenda niite Chuga.
Kwa nini Chuga?
Napenda kutumia jina Chuga kwa sababu ni jina la biashara. Kama nilivyosema, mimi ni mfanyabiashara. Naingiza vifaa vya ujenzi kutoka mataifa kadhaa yanayozalisha bidhaa hizo. Nimependa kuwa mtu wako wa karibu kwa sababu nimependa attitude yako.
Haya,